Andika kazi za miguu kiroho. Haraka haraka nazitaja kama ifuatavyo. Nitataja chache kulingana na muda tulionao. Ya kwanza ni kumiliki. Kazi ya pili kuadhibu. Kazi ya tatu kutangaza habari njema. Tutaangalia kazi tatu tu kwa leo. Siku nyingine tutaangalia nyingine. Huwa nafundisha sana masomo ya miguu, mikono. Acha leo nizungumzia machache. Hebu tuanze kuangalia kumiliki. Joshua 1:3. Kila mahali itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Maana yake mtakapokanyaga, na wasubiri mkanyage. Kwa naongea upande huu na Mungu awape kumiliki sana upande huu. Baada ya ibada hii kuna mahali Mungu anakupeleka ukanyage tu hivi. Mahali utakapokanyaga Mungu amekupa kumiliki. Mahali mtakapokanyaga Mungu amewapa kumiliki. So nataka ukae ukijua leo ambapo utakuwa na ibada maalum ya kuombea miguu. Tunataka miguu yako iwe active kumiliki. Na kuna wengine mnakanyaga mahali na amiliki. Ndio maana miguu yako leo itakuwa anointed. Ya pili, kuadhibu. Mathayo 10:14. Maandiko yanasema, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi miguuni mwenu. Ukikunguta kitakachofuata ITV 15. Amini nawaambieni itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu siku ya hukumu kuliko mji ule. Sema kila mahali nitakapokanyaga na wakakataa injili yangu na nikakunguta mavumbi, kila kazi ya shetani mahali pale nitaiadhibu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema nendeni mhubiri injili katika ule mji. Ila ule mji ukikataa injili yenu, wakati mnatoka kwenye mji kung'uteni mavumbi, adhabu itakayopata mji ule bado inapiga push up. Mji ule utapewa adhabu kuliko Sodoma na nini? Na Gomora. Imagine, Sodoma na Gomora zilichomwa na moto. Lakini Mungu anasema mji unaokataa injili, mtumishi wa Mungu mwinjilisti akikunguta mguu, adhabu yake ni tetemeko zaidi ya Uturuki. Ay, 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 ay. Na ngoja niwaambie, baadhi ya miji inapataga shida kwa sababu ya watumishi. Baadhi ya nchi, baadhi ya miji inapata shida kwa sababu ya kukataa injili ya watumishi. Wale watumishi wanapokunguta miguu, maandiko yanasema inakuja adhabu zaidi ya Sodoma na Gomora juu ya mji ule. Injili ni kitu cha thamani. Na ndio maana mtu wa kwanza anayemthamini mimi ni mwinjilisti kuliko mtu yote. Injili ni kitu cha thamani ambacho Biblia inasema wakikataa, sio wakikataa wimbo wako, sio wakikataa kununua albamu. Watu wakikataa kununua albamu yako wako safe. Ila wakikataa injili, yasema kunguta mavumbi, ule mji utapata adhabu kuliko. So Mungu atakutumia. Kuna mahali ambapo wachawi wameikataa injili. Kuna mahali kuna resistance. Kuna aina vizuizi vya injili. Nitakuelekeza uende kupangusa tu miguu yako na kunguta hivi. Eneo hili litaadhibiwa, watapigwa, majoka yatapigwa, wachawi wa eneo hilo watapigwa. Kwa hiyo kazi ya miguu ni kufanyaje? Kuadhibu. So unapomkosea mtu mwenye injili yake alafu akakunguta miguu, ndugu yangu, you are not safe. No, it's very very dangerous kupambana na mtu wa injili. Mimi leo nafundisha jinsi ya kukunguta watu wanaokataa injili ambao ni nguvu za giza na washirikina. Namba tatu. Kutangaza habari njema. Sema habari njema. Sema tena, kutangaza habari njema. Warumi 10:14-15. Warumi 10:14-15. Basi mwamuitaje yeye msiyemwamini? Tena mwamwaminije yeye msiyemsikia? Tena mwamsikiaje pasipo mhubiri, pasipo mwinjilisti? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubiri habari ya mema. Kitu kizuri kwa mwinjilisti ni nini? Kwa mhubiri kitu kizuri kwake ni nini? Kwa mbeba habari njema kitu kizuri ni nini? Lakini pale unapata ufunuo mwingine kwamba habari njema inaanzia miguuni. Ay, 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 ay. Tena maandiko mengine yanasema, tafuta andiko ambalo anasema ni mizuri kama nini juu ya milima. Neno milima manake pale ni promotion. Ni mizuri kama nini juu ya milima, miguu yao wahubiri habari mema. Kwa hiyo Mungu kukupromote, kukuletea mema, inahitaji miguu yako kuwa anointed. So leo nikikuanoint hapa, utakuwa ni candidate wa good news. Utavutia good news. Utatangaza good news. Iwe habari njema injili, iwe habari njema ya biashara, iwe habari njema ya afya. Ukiwa anointed leo, Get ready, kuna habari njema mbele yako. Nasema ukipakwa mafuta leo, kuna habari njema mbele yako. Now, Waefeso 6:15. Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya nini? Ya amani. Neno injili maana yake ni good news. Kwa ni yale yale. Kwa hiyo good news imefungwa kwenye miguu. Kwa utayari wa kuleta habari njema kwenye miguu. Now, ili miguu yako iwe na utayari unaozungumzwa katika Efeso, inatakiwa kufanywa mambo yafuatayo. Kuoshwa kwa maji. Hii huwa ni ibada ya kiroho. Na nimewahi kusikia watu wanasema hii ni agano la kale. My dear, soma Biblia vizuri, hata agano jipya ipo. Kuosha miguu. Kwa miguu ili uweko tayari. Biblia inasema tuna tayari tumefungiwa. Huwa kuna kipindi tunaoshaga miguu watu kwa special assignment. Kwa mfano nyewe wainjilisti nitaosha miguu. Not today, yani ibada yenu full. So huwa kuna ibada maalum, special service ya feet washing kwa ajili ya preparation ya good news. Preparations ya gospel inafanyika. It's biblical. So miguu yako ili iandaliwe, huwa inaoshwa. Na kila muumini leo aliyekuja hapa, tumeandaa maji ya kutosha. Binafsi nitakunawisha miguu yako. Inua mkono sema haleluya. Twende kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 4 na ile 19:2. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. 19 mstari wa 2. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasi, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke, na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Huyu alikuwa ni Abraham, najua story, anawakaribisha wanawe miguu kabla ya kwenda, which means preparation ya safari yao isifanyike bila kunawa miguu. Ay, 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 ay. Now, Timotheo kwanza 5:10. Naye ameshuhudiwa, hapo anazungumza mwanamke bora. Naye ameshuhudiwa na matendo mema, akiwa amelea watoto, akiwa amekaribisha wageni, akiwa amewaosha watakatifu miguu. Hii ni miongoni mwa sifa alikuwa anapewa huyo mtu. Akasema mojawapo ya sifa anatakiwa kuwa nayo, Agano Jipya hii, au amewanawisha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Lakini miongoni mwa sifa alizopewa huyo mtu, au amenawisha watakatifu miguu. Kwa watakatifu wananawisha miguu. Oh. So tunapoandaa miguu kwa ajili ya kazi njema, huwa lazima pawe na service. Ndio maana tunakuwa nayo mara moja moja. Hii service ni muhimu kwa ajili ya kukuandaa kwa great assignment. Ukitikia mikono iko chini hautapokea kitu. Mikono yako ikiwa juu utapokea kitu. Ukinawisha miguu leo, unaandaliwa kwa ajili ya assignment, unaandaliwa kwa ajili ya majukumu, unaandaliwa kwa ajili ya mambo bora yaliyoko mbele uso wako. Somebody, are you ready? Mwambie mwenzako, nikinawishwa miguu naondoka. Ibrahimu aliwaambia, mwambie mwenzako, Ibrahimu aliwaambia malaika, karibieni ni wanaoshe miguu ndipo muondoke. Mwambie ukinawisha miguu, sasa safari yako imeiva, visa yako inatoka. Kumbukumbu la Torati 33:24. Nimesema hivi, ili miguu yako iandaliwe, sawa, lazima ifanyiwe matendo yafuatayo. Tendo la kwanza ni sasa tunaenda tendo la pili katika Kumbukumbu. Tendo la pili, kudumbukizwa kwenye mafuta au kuchovya. This is biblical. Kuchovya kwenye mafuta. Na Asheri akamnena Asheri, na ubarikiwe Asheri kwa watoto, na ukubaliwe katika nduguze, na achove mguu wake katika mafuta. Meaning, ukitaka kuondoka na upate kibali unakoenda, unachovya miguu. So kuchovya miguu kwenye mafuta ilikuwa ni ishara ya atakapokuwa akienda kwa ndugu zake, anafanyaje? Anakubalika. Miguu ina kazi nyingi. Wewe unaisuguaga tu. Kiroho miguu ina kazi nyingi. Yaani mtu akiamka katembea hivi, miguu ina kazi nyingi kiroho, nyingi sana. Lakini maandalizi ya kuifanya, ya kupokea baraka kwa njia ya miguu ni kwa kuiosha, alafu pia kwa kuichovya kwenye nini? Ya tatu, kuipaka mafuta. Tena Biblia inaeleza kwamba miguu ikipaka mafuta ni maandalizi ya kazi kubwa iliyoko mbele. Jamani, kama kuna jambo linakusubiri mbele, hiyo shughuli imepata mpambaji. Na mpambaji ni mimi mwenyewe leo hapa. Mwambie mwenzako, kaa tayari kwa shughuli. Mwambie shughuli imepata mpambaji ya we.
So leo mimi nakunawisha miguu, leo mimi nakupaka mafuta, na wengine mtachovya miguu yenu kwenye mafuta kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yako, kwa ajili ya baraka iliyoko mbele yako, kwa ajili ya miujiza iliyoko mbele yako. Kama uko tayari sema haleluya samba. So unapopakwa miguu mafuta, unapopakwa mafuta kwenye miguu yako, Biblia inasema kitabu cha Luka kwa ajili ya maandalizi. Luka 7:35 na kuendelea. Tuanze 36. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika Yesu ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Nani alialikwa? Yesu. Akaalikwa na nani? Farisayo. 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marham. Akasimama nyuma karibu na miguu yake. Karibu na miguu ya nani? Jamani tunaongelea miguu. Jamani tunaongelea miguu. Jamani tunaongelea miguu hapa. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akijutia zile dhambi zake. Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake ambayo ni kiwakilishi cha maji, na kupangusa kwa nywele za kichwa chake ambayo ni kiwakilishi cha taulo. Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marham. Neno marham maana yake manukato. Maandiko mengine yanasema oil. Maandiko mengine yanasema perfume. Aha, tuendelee. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angetambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni namna gani ya kwamba ni mwenye dhambi tupu. Jamaa anaongea moyoni mwake, Yesu akajua anachokiongea. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja alimuia dinari 500 na wa pili dinari 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umenena haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako ukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe ukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kuibusu miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Now, story hapa inahusu vitu vingi, lakini tuchambue kinachotuhusu kwa leo. Inahusu miguu ya Yesu. Lakini ngoja kuonyesha andiko jingine ambayo inasema Yesu alizungumza akasema, mwanamke huyu ameyafanya haya kwa ajili ya kuniandaa mimi. Oh. Marko 14:8. Ni story ile ya mwanamke yule yule, lakini hapa kuna jambo jingine tofauti. Anzia 7. Maana siku zote mnao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote. Ametenda alivyoweza yule mwanamke sasa. Ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Na weka ni hivi, mstari ule wa 8? To prepare for my burial. So there was preparation there, right? Now, lengo la kumwekea manukato, perfume, yale mafuta ilikuwa ni kumwandaa Yesu kwa kazi alionayo. Yesu alikuwa na assignment kubwa ya kukomboa wanadamu. Alihitaji mtu kumpaka mafuta ya maandalizi. Sawa sawa na Efeso anasema kuwekewa tayari miguu kwa ajili ya Injili. So nikikupaka mafuta leo kwenye miguu yako, unaandaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Simama juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, weka imani kubwa ndani yangu ya mambo makubwa. Nataka uanze kutamka mambo makubwa kabla sijakuwekea mafuta. Kwa sababu kama nakuwekea mafuta na una plan, hayafanyi kazi. Ni vitu gani vikubwa nataka kwenda kufanya? Upande huu umelala tena. Jamani hapa. Jamani hapa. Kila mtu anyoshe mikono, sema, Baba, katika jina la Yesu, nauliza mbingu. Nauliza mbingu zikanitendea yafuatayo, ili nitakapowekewa mafuta niondoke nikaangaze. Pray, pray, yaombea, yaombea hapa. Fungua kinywa chako, omba, kuwa serious.
Ina masupa anteliba adelia inosika tayaba paraba yakasuve intelebradia mepayada antelira ando super antelevradia. Fungua kinywa chako zaidi ya hapo, omba, omba zaidi ya hapo. Maya kaparadigo sufa ida. Maanisha zaidi ya hapo. Kuna jambo linatokea kwenye maisha yako. Kuna jambo linakwenda kufanyika. Kuna upya unaenda kufanyika. Mesaka payara maandele pradusha. Meya da barada da bahasa kapayaba.
In Jesus' name.
Interemando. Amen.
Listen, why sometimes Mungu hawafanyia watu mambo makubwa? Ni kwa sababu hawaplani. Tell your neighbor, think big. Nataka umwambie Mungu, leo nataka kupaka mafuta, na tumeona mafuta ni maandalizi ya kuondoka. Ni maandalizi ya kwenda kupokea taarifa njema au kutangaza habari njema. Nataka niondoke. Mwingine ni mhubiri. Vyovyote vile ambavyo una plan mambo makubwa. Nyanyua tena mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Natamka mambo makubwa. Ninapoondoka leo hapa, nataka nianze kuiona safari yangu ya mafanikio. Safari yangu ya mafanikio. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Yes, yes, yes.
Somebody pray, somebody pray.
Make a prayer, make a prayer. Mwambie Bwana nataka nione safari yangu ya mafanikio. Mafanikio kwenye ile biashara.
Somebody pray, somebody pray.
Yes. Make a prayer, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Tamka, tamka, tamka. Sauti yako ni muhimu zaidi. Tamka, makofi yako ukiwa unapiga ni vizuri zaidi. Masoko pere intelefradiga super anta. Jetele prade kuskuvi ita paladia. Nataka ione hiyo safari yako ya mafanikio. Meko sepa antelefradia. Mesopa antelefradiga super aligadosha. Terimanso praida. Hiyo safari ya mafanikio kwenye hiyo biashara, kwenye kufungua ile kampuni. Mwambie Bwana leo nataka nione safari yangu ya mafanikio. Mesoko pele italebradia. Kwa sababu ya ibada ya leo. Mesore maantelefradiga paradia suva anta. Sheida kayoba sika paya la baada liga beledia. Karabaya kaseke talabaada. Imele etelevigo. Shipra teleka paya da goske preida.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Labda nikuulize, uko tayari sasa? Are you sure? God bless you. Twende nje.
Yeah, hello mbinguni. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Nataka safari. Safari.
Baba, ninaosha miguu kwa ishara ya kuandaa miguu yao kwa ajili ya mema yaliyo mbele uso wao. Katika jina, kila watakapokanyaga watamiliki, na kila watakachokigusa kitafanikiwa. Katika jina la Yesu, watu wa Mungu waseme amen. Make sure unapiga na picha kama kumbukumbu. Unatoka unaenda kwenye mafuta. Pangusa miguu yako kwa taulo, nenda kwenye mafuta. Ukifika kwenye mafuta, jipake mafuta miguu yako.
Popote ulipo unaweza kuendelea kuomba wakati unasubiria kupakwa mafuta. Mahali popote ulipo endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba ukielekeza, ukifanya utaratibu ambao unaelekezwa. Endelea kuomba popote ulipo, usikae kimya. Hili ni jambo la kiroho. Endelea kuomba popote ulipo. Endelea kuomba popote ulipo, omba. Mwambie Mungu napopakwa mafuta leo, utayari huu kwenye kila eneo, kwenye biashara, just pray. Wherever you are, make a prayer. Popote ulipo omba, omba, kuwa rohoni. Usichukulie kama tendo la kawaida ukaondoka hujapokea. Just pray wherever you are, pray, pray, pray. Popote ulipo omba, mwambie Mungu leo nisiondoke kama nilivyokuja. Kuna jambo likafanyika kwenye maisha yangu. Acha kuongea na mwenzako, just pray, just pray. Omba, omba popote ulipo. Mwambie Mungu leo nikapokee, leo nikaondoke na jambo jipya. Ule utayari kwenye lile jambo kubwa nikalipokee. Nimekuwa tayari kwa ajili ya ile jambo kubwa, naomba nikalipokee. Make a prayer, make a prayer. Wherever you are, just pray, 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 pray. Ukiwa unapakwa mafuta omba. Ukiwa uko unasubiri endelea kuomba. Usikae tu kawaida, just pray, omba, omba. Mungu kuna jambo analifanya. Kuna utayari anauandaa, kuna hatua anakupa. Masoko telebele antelevranusko praida. Meshoko pere iteleverekisko paradia. Zaparada bahasele pradusco vida. Meshoko telepere itelevra intalabada. Inamakasope etelevida anta lipradia. Jekatalabaado zepra intelevradigo sufa. Jeremanso praide levradia. Paya kasope ele pradiga vila anta. Uliyekaa hapa nje endelea kuomba, usikae kimya. Acha kuongea na wewe jirani, just pray, pray, pray. Omba, mwambie Mungu leo ninaondoka nikiwa na jambo jipya hapa.
Ninaondoka nikiwa na utayari kwenye maisha yangu, utayari kwenye eneo lolote. Yale makubwa ulioniandalia kwa sababu ya ibada ya leo, naenda kuyapokea. Make a prayer, make a prayer. Mahali popote ulipo omba, usikae kimya. Unasubiria kupakwa mafuta, kunawishwa miguu, endelea kuomba. Mwambie Mungu, hii ibada ikawe ibada yangu, ili jambo likawe la kwangu. Masoko telebara ante levrediga mando supa anta. Jekataya bara ate levrediga paradia kusa. Jeremamo seke pra itelevida. Meshakataya ba adeleberekiso vida ante lepranusha. Lekadaba adele bahaso freinta. Jelemando supra ante lekipraida. Jerema sokoteyaba kaya baya dalabada. Merovere intele pranusco vre intelevada. Jekapaya baba sekatayaba. Inamasuve elemande lipradiga suva. Kila mikosi iliyokuwa imekushikilia kwa sababu ya kunawishwa miguu, mwambie Mungu inaondoka. Ulipokuwa unashindwa kumiliki kutawala, unatawala sasa. Ulikuwa unashindwa kwenda kwa sababu ya kunawishwa miguu na kupakwa mafuta, unaenda. Wherever you are, make a prayer. Popote ulipo omba, usikae kimya, usikae katika hali ya kushangaa. Achana na wewe jirani yako, hizo story achana nazo. Just pray, just pray. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu nikumbuke leo. Mwambie Mungu nionekanie leo. Just pray wherever you are. Masoko televe etele pradigadosa. Jeka masoko toleve etele paradiga. Zimarada bahaso livradushko praanta. Lekabaya kaparadia zuva. Jeria masko televande le pranusko vraida. Jeremama sakatayaba. Leko seke paradiga suva anta. Le pranigo supra ante livradia. Jetayaba katalaba ado livradiga suva. Jema sakata. Ina maladoso livre inte livradiga. Peleka sotele ante livradigo suva anta. Meshoko praida. Wewe unaonaishwa miguu hapo, just pray, pray, pray. Usikae kama vile kitu cha kawaida. Make a prayer, omba, mwambie Mungu nionekanie. Naponaishwa miguu hapa na mtumishi wako, kila baya, kila uharibifu, kila lolote ambalo la kishetani, pando lolote sio la kimungu, linaachia maisha yangu, linaachia maisha yangu. Make a prayer. Masakataya baladiga. Mere sopra ante levranusha. Maraketa ligabado siva ante. Mesoko telebereketo vida anta. Jeria praso televida adila. Mesopre liga teleka televanda. Jerimanto supraida paradiga. Zeremaya kasofa ida. Mesole prediga lemande li suvre intelicato. Shikapaya gabaradiga. Enta la baraka suve enta. Mesopre entele virgadusco praide le pradigadusa. Jelemando suva ante le pradiga. Zele paraide sevele ida. Sikapaya baladia. Shekataya mande kesofila. Inamasupe etelevida adosko peila ida. Endelea kuomba. Mesoko pra intelevranusko praida. Jetala baado lefradia. Acha kushangaa, endelea kuomba, endelea kuomba. Hili ni jambo la kiroho, usije ukapokea kama kawaida. Hili ni jambo la kiroho. Mungu lazima aingilie maisha yako. Kuna mambo yanaondolewa, kuna mambo yanabadilishwa, kuna milango inafunguliwa. Just be in spirit, make a prayer. Zakataya baradiga. Mesotele pranusko fra ante le pradia. Jekataya baradigo suva anta. Zeketaya bakoske preida. Moseke paradiga veledushko praante. Lima kuyasika payaka para. Idosuske lema anta. Lemoske vreida. Endelea kuomba, kuwa rohoni, endelea kuomba. Usikae kimya, mwambie Bwana akutane nawe. Kama kuna watu wazima ambao bado hawajaoshwa miguu, sogea karibu na eneo la kunawishwa miguu. Kama bado hujanawishwa miguu kabla ya watoto, sogea kwenye sehemu hapa karibu ya kunawishwa miguu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba uliyekaa hapo unanawishwa miguu, wewe unayesubiria kunawishwa miguu, endelea kuwa rohoni, endelea kuomba, endelea kuomba. Hili ni jambo la kiroho. Kama kuna ugonjwa, amini unaondolewa. Kama kuna kifungo, amini kinakatwa, kinasafishwa. Kila balaa, uchafu wa aina yoyote unaondolewa. Just be in prayer. Masuka paya labada. Mesuka tarabahaso kufreida. Meshuka tarabarerosh. Mesupra ante levranushko praida. Mesuka tayabaladigo suva. Jelemando supra ante levradiga. Mesoko taraba ade levranusha. Jelemando suka tayabala anta. Jelemando sukupraida levranusha. Mesupe ele mandosko fraida. Jerema ante levranusko paada katila. Ima suse ketayabara. Inono sume enta labrando suka tayabara. Inde susa kila baado. Jamama sika tayaba. Jepradusco pra ante le shupra ante. Mesuko pra inde le pranushko praida. Mesuka pa ando livranusha. Meshoko televranush. Wahudumu wanaisha watoto, wahudumu wote tuchangamke haraka, tuwanaisha watoto, wahudumu wote tuchangamke kuwanaisha watoto kwa haraka.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wahudumu wakiwa katika kazi hiyo, endelea kuomba. Unaponaisha watoto, endelea kuomba. Unanawishwa, unapakwa mafuta, endelea kuomba. Masakataya bahaso lifradia. Mesuka taraba ade lifranushko praanta. Lesuka taya baado sifa ante. Jekataya maaso kopraida lifranush. Lesuka taya baado vida adile baado shkapraida. Zekataya maande lifranusha. Mesusa kida baado liva ande lipranusha. Zepa ado suka taya ba. Inde supre intelifranushko praande ledia. Jele kataya baado kusakida ado lifraida. Mesupa ante lifranusha. Enamaya ba sikapaya ba adoza. Jepradigo vila ante la masusa kida ba adolifa ida la pranusha. Lesuskentala ando fereina maradusha. Zeika paya da oseke praida la frando suva. Jepra ante lifranusha. Mesuka paya ba ado lifranusha. Mesika paya le pranusha. Mesuse ente le pranusha. Emama sika paya ba. Mesupra ante le pranusha. Leda anda livranush kopra ante kida bahasuva. Mesuka pradigo vila ante le pranush. Jele pranus kopraida. Mesaka para anso praide le franush.